Moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi ni hii hapa ya Harmonize kuachana na mchumba wake Kajala ambaye alimvisha pete ya uchumba miezi michache iliyopita. Story hiyo sasa hivi ndio inachukua habari kubwa sana. Harmonize mwenyewe pia amekiri kabisa ameachana na Kajala. Kajala naye sasa hivi yuko zake Afrika Kusini huko anakula bata na mwanaye Paula, hana hata habari. Sasa tunafahamu fika kabisa asubuhi ya leo Baba Levo ni kama alitoka akiwa amefurahia kweli kweli kitendo cha Harmonize kutemana na Kajala, na akawa amempongeza sana Harmonize na akafurahia akisema kwamba bwana we umefanya jambo la maana sana, kwa sababu huyo mama na mtoto hapo alikuwa kwa ajili ya kula pesa zako tu, wala hakukuwa na mapenzi. So ikawa ni shangwe sana kwa Baba Levo kutokana na hicho ambacho kimetokea cha Harmonize kuachana na Kajala. Sasa kutokana na post ambayo alipost Baba Levo, Kajala alikuja akamind sana na akacomment pale kumtaka Baba Levo aache ujinga na nini, akamuita kenge. Bwana maneno makali kweli kweli aliyatoa pale, sitoweza kuyatamka hapa, lakini ndo hivyo kwa kweli aliweza kuongea maneno makali sana sana sana. Sasa kutokana na namna ambavyo Baba Levo aliweza kuposti posti hiyo ya kusema kwamba Harmonize amefanya jambo jema kumwacha Kajala na kuendelea na maisha yake, basi Kajala alivyo comment hapo inaonekana haikutosha wala haikuishia hapo. Aliamua kumfuata DM kwa sababu Baba Levo ameibuka sasa hivi na kusema Kajala kamfuata DM na kumdondoshea matusi mengi kweli kweli. Naomba nisome kama ambavyo ameandika Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, nimepokea matusi ya nguoni makali sana DM kutoka kwa dada yangu Kajala. Nimemsamehe, najua kapatwa na mhaho 100%. Alafu anaweka emoji za kucheka. Alafu kwenye caption pale anaandika, nimesamehe 7 mara 70 kwa sababu sikumtaja jina, ila kaja DM kanitukana sana, amenishambulia kwa kutumia mitandao ya kijamii. Ameandika hivyo Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, hichi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo bwana Kajala kaona haitoshi pale kumjibu Baba Levo kwenye comment, kamfuata DM kwa mjibu Baba Levo ambavyo ameweza kuzungumza. Kwa hiyo story bwana sasa hivi ndio iko hivyo, mambo ni moto kweli kweli kwenye penzi la Harmonize na Kajala limetibuka, na sasa hivi mambo sio mambo. Kajala akaenda kutulia zake huko Afrika Kusini na mwanae Paula wanakula bata na nini huko, vichambo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize pia alikuwa Zanzibar jana, leo katimkia Kenya, ana show kule. Kazi zinaendelea lakini mapenzi yamekwisha. Tunafahamu kabisa wawili hao walikuwa wanafuatana kwa sababu Kajala alikuwa tayari meneja wa Harmonize. Kwa wiki sasa wamekuwa hawaonekani tena pamoja, na mwisho wa siku tumekuja kupata taarifa wameachana. Itakuwaje hii issue? Endelea kukaa hapo hapo. Sisi kazi yetu ni kupekenyua na kukupa stori zote ambazo zinaendelea. Msasa kisasa zaidi.